AMKA na BBC leo hii, mswada wa mkoba maalum wa kusaidia Marekani kupambana na makovu ya kiuchumi yatokanayo na ugonjwa wa COVID-19 wa dola trilioni 1.4 umevuka kiunzi cha mwisho.
This is a momentous day in the history of our country because we have passed historic, consequential and transformative legislation.
Wanajeshi wa Myanmar waanza kuondoa jamii zinazoishi nyumba za reli kama njia ya kukatiza maandamano. Waziri mkuu wa nchi ya Ivory Coast Hamed Bakayoko ameaga dunia baada ya kuugua saratani. Ni waziri mkuu wa pili kuaga katika muda wa miezi 8 nchini humo. Leo ni siku ya figo duniani, watu huangalia changamoto zinazowakabili wagonjwa na kusahau ndugu wanaochangia figo.
Niko naye manake ningeacha kumchangia figo ningeshampoteza. Kwa hiyo ninashukuru anaishi na mimi bado naishi.
Lakini kwanza tupate muktasari wa habari za ulimwengu. Msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Angugi. Mpango wa ruzuku wa kupambana na virusi vya korona ulioidhinishwa na Rais Joe Biden imekamilisha hatua yake ya mwisho katika bunge la Marekani. Mpango huo wenye thamani ya karibu dola trilioni 2 imeidhinishwa na baraza la wawakilishi bila hata kura moja kutoka kwa wabunge wa chama cha Republican. Muswada huo unajumuisha malipo ya mara moja kwa dola 14,000 kwa Marekani wengi, ufadhili wa usambazaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona na shule kufunguliwa tena. Shirika la biashara duniani limeshindwa kukubaliana kuhusu pendekezo lililotolewa na wanachama wake wawili wa Afrika Kusini na India ya kuondoa sheria za hati miliki kwa chanjo za korona, vifaa vya matibabu vinavyoweza kusaidia katika kupambana na janga la korona. Mpango huu ulikusudiwa kurahisisha nchi zinazoendelea kuzalisha chanjo zao wenyewe. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Sheria za WTO zinahitaji nchi wanachama kulinda hati miliki na haki miliki ili wavumbuzi waweze kurudi kwenye uwekezaji wao. Nchi kadhaa tajiri pamoja na Brazili zilipinga hatua hiyo, wakisema sheria za hati miliki ni muhimu kwa uvumbuzi. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu mpya wa WTO Ngozi Okonjo-Iweala amependekeza kile anachokiita njia ya tatu inayojumuisha uhamishaji wa teknolojia ndani ya sheria zilizopo.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametetea rekodi ya serikali yake kuhusu namna inavyoshughulikia virusi vya korona. Nchi hiyo Luiz Lula da Silva. Bwana Bolsonaro amesema kama ucheleweshaji wa kupata chanjo na pia matamshi yake kuhusu ubora wa chanjo hiyo. Na hatimaye ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa watu wa jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia wanakabiliwa na kile alichokiita utakaso wa kikabila. Akiongea mbele ya kamati ya bunge, Bwana Blinken ametoa wito kwa serikali ya Ethiopia kuacha kukiuka haki za kibinadamu katika jimbo hilo. Hata hivyo, Bwana Blinken ameongeza kuwa wanajeshi wa Eritrea pamoja na wanamgambo tofauti wa Ethiopia lazima watoke katika jimbo la Tigray. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika wetu kupitia tovuti ya bbcswahili.com, na pia unaweza kuchangia matangazo haya kwa kutuma ujumbe wako kwa mtandao wa Facebook ambapo tupo mubashara kwa sasa, tafuta BBC Swahili. Karibu, mimi ni Ann Ngugi. Tunaanza nchini Marekani ambapo bunge la wawakilishi limepitisha mswada wa mpango wa ruzuku uliopendekezwa na serikali ya Rais Biden unaolenga kukabiliana na matatizo ibuka baada ya ugonjwa wa korona kusambaa nchini Marekani. Hatua hiyo ikiwa ni ushindi mkuu kwake Bwana Biden. Mkoba huo wa dola karibu trilioni 2 unalenga kupiga jeki uchumi wa Marekani uliotikiswa na ugonjwa wa korona. Miongoni mwa mapendekezo kwenye mkoba huo ni malipo ya raia wa Marekani wake wa dola 14,000. Mkoba huo ulipitishwa bila uungwaji mkono wa chama cha Republican. Spika wa bunge Nancy Pelosi alisema kuwa hatua hiyo imeingia kwenye historia ya nchi hiyo.
This is indeed a special and good afternoon. This is a momentous day in the history of our country because we have passed historic, consequential, and transformative legislation.
Hii ni jioni njema sana kwetu na leo ni siku muhimu kwa historia ya taifa letu kwa sababu tumeidhinisha mswada huu utakaoinua taifa letu. Leo tuko hapa kusaini mswada huu na kuidhinisha kabla ya kuwasilishwa katika ikulu ya White House.
We are here today to sign the enrollment, enroll the bill before it goes to the White House.
Aidha, serikali ya Bwana Biden ilisema kuwa ikiwa mswada huo utapitishwa ama ulikuwa umeahidi hivyo, basi utekelezwaji wake utakuwa mara moja. Spika wa bunge Pelosi anazungumza.
This is the most consequential legislation that many of us will ever be a party to.
Huu ni mswada ambao utakuwa na athari kubwa zaidi na ambao kila mmoja wetu anaunga mkono.
Who knows what the future may bring? But nonetheless, on this day, we celebrate because we are honoring a promise made by our president, and as we join with him in promising that help is on the way.
Hatujui nini hatma ya siku zijazo, lakini leo hii tunasherehekea kwa sababu tunatimiza ahadi aliyoitoa rais wetu, na leo tunaungana naye kuahidi kuwa mswada huu aliouahidi upo njiani.
And as we join with him in promising that help is on the way.
Namba ni spika nchini Marekani Nancy Pelosi. Tukisonga mbele ni kwamba rais wa nchi ya Ivory Coast ametangaza kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Hamed Bakayoko ameaga dunia baada ya kuugua saratani. Bwana Hamed alifariki siku ya Jumatano baada ya kulazwa katika hospitali ya American iliyoko mji wa Paris nchini Ufaransa tangu mwanzoni mwa mwezi Machi. Baadaye alihamishwa kwa dharura hadi nchini Ujerumani siku 4 zilizopita kabla ya kuaga. Taarifa ya Lale Sly iko hapa.
Hamed Bakayoko alifariki hapo jana akiwa na umri wa miaka 56 mjini Freiburg nchini Ujerumani ambako alikuwa amepelekwa kwa matibabu zaidi. Waziri huyo mkuu alipelekwa nchini Ujerumani wakati afya yake ilipoanza kudhoofika. Mwaka uliopita Bakayoko alipata maambukizi ya virusi vya korona. Katika siku yake ya kwanza mjini Paris mwishoni mwa Januari mwaka huu, Bakayoko alifanyiwa uchunguzi wa kina katika hospitali moja na madaktari hawakutoa maelezo ya kile kilichokuwa kikimsumbua. Rais Alassane Ouattara alimtembelea mapema mwezi huu na kuelezea wasiwasi wake kuhusu afya ya waziri wake mkuu. Siku chache zilizopita alimteua Patrick Achi ambaye ni katibu mkuu kiongozi katika ofisi yake kuwa kaimu waziri mkuu. Miezi 8 iliyopita Amadou Gon Coulibaly ambaye alikuwa waziri mkuu wa wakati huo alifariki ghafla mjini Abidjan wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri wiki moja tu baada ya kurejea nyumbani kutoka Paris ambako alikuwa amekwenda kwa matibabu ya moyo. Hamed Bakayoko alikuwa mmoja wa wanasiasa waliokuwa washiriki wa karibu wa Rais Alassane Ouattara. Rais Ouattara amesema Hamed Bakayoko alitumikia taifa hilo kwa moyo na nguvu zake zote na kuwa kifo chake ni pigo kubwa kwa taifa hilo. Amemtaja kama mtu ambaye alikuwa kielelezo bora kwa jamii na hasa kwa vijana.
Taarifa kutoka Ivory Coast ambayo imewasilishwa na Fatma Abdalla. Nchi ya Equatorial Guinea imeanza siku 3 maalum za maombolezi za kitaifa kufuatia mauaji ya watu takriban 100 baada ya mlipuko ambao uliathiri mji mkuu wa Bata Jumapili iliyopita. Wakuu wanasema kuwa milipuko hiyo ilisababishwa na wakulima ambao waliuwasha moto karibu na kiwanda cha silaha na kusababisha moto kuenea hadi makazi ya watu. Taarifa ya Kilian Ngala inawasilishwa kwako na Halima Nyanza.
Kwa siku 3 zijazo, bendera itapepea nusu mlingoti wakati wananchi wa Guinea Ikweta wakiomboleza waliokufa. Mamlaka nchini humo zinasema watu 105 mpaka sasa wamethibitishwa kufariki dunia, huku zaidi ya 600 wakiwa bado hospitali, hali ambayo inaweza kusababisha idadi ya vifo kuongezeka. Rais wa nchi hiyo Obiang Nguema Mbasogo amewatupia lawama wakulima kwa uzembe uliosababisha milipuko hiyo kutokana na kuacha moto kuwaka karibu na kambi ya jeshi ya Nkwatoma na kusababisha mabomu kulipuka. Milipuko hiyo iliyosambaa katika eneo kubwa la mji huo lenye watu takriban 400,000 ulisababisha pia madhara katika majengo mengi. Makamu wa rais wa nchi hiyo Teodoro Obiang amesema itachukua karibu siku 10 kuweza kusafisha mabaki ya vitu ama uchafu uliopo, wakati juhudi za uokoaji na kutafuta watu na vitu zikiendelea. Marekani imetuma timu yake kusaidia shughuli za kutafuta watu na uokoaji, huku madawa na vifaa vingine vya matibabu kutoka Hispania vilitarajiwa kuwasili jana jioni. Shirika la haki la binadamu la Human Rights limetaka kufanyika uchunguzi huru juu ya milipuko hiyo, licha ya kwamba rais wa nchi hiyo tayari ameagiza serikali yake kufanya uchunguzi. Rais wa Guinea Ikweta pia amezitaka jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake katika kipindi hiki ambacho iko katika hali ngumu kutokana na kuporomoka kwa uchumi kulikosababishwa na kuanguka kwa bei ya mafuta na janga la korona.
Tukisonga mbele ni kwamba wakuu wa kijeshi nchini Myanmar wameanza kuziondoa kwa nguvu jamii zinazoishi katika nyumba za wafanyikazi wa shirika la reli, nyumba zinazomilikiwa na serikali, hii ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha wanazima migomo ya kitaifa ambayo imekuwa ikiendelea. Migomo hii imekuwa ikiitishwa na mashirika ya wafanyikazi kususia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwezi uliopita. Mamia ya wanajeshi na polisi walivamia makao ya wafanyikazi wa reli huko mji wa Yangon. Robert Kipto na maelezo zaidi.
Wafanyakazi waliotimuliwa walionekana wakibeba mizigo yao huku wakiwasaidia jamaa wao wakongwe kuondoka kutoka eneo hilo. Mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu yametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuwapa wafanyakazi hao chakula na makazi ya muda. Wanaharakati waliochapisha video ya operesheni hiyo wanasema kuwa wanajeshi wa Burma waliwalazimisha wafanyakazi hao waliogoma kurejea kazini kwa lazima kwa mtutu wa bunduki. Huyu ni mmoja wa wanaharakati hao.
It was about 4:30 in the morning when the soldiers arrived, and they forced the workers to stay inside, and they said, they told them to remove the barricade.
Ilikuwa ni mwendo wa saa 10:30 za asubuhi wakati wanajeshi walipowasili katika eneo wanamoishi. Waliwalazimisha wafanyikazi kusalia ndani ya nyumba zao na kuwashurutisha kuondoa vizuizi. Ikiwa hawatii maagizo hayo, watatumia nguvu, na siku nzima wafanyikazi hao walisalia makwao kwa hofu ya kukamatwa na wanajeshi.
If they don't do that, they will do any violences.
Kisha waliolazimisha wafanyikazi kutoka nje ikiwa walishukiwa ni wanachama wa vuguvugu la CDM.
And all day long, the workers or the workers moved out if they were a part of the CDM.
Mwanaharakati huyu amesema kuwa watu hao waliondoka upesi kwa sababu walifahamu fika nguvu za wanajeshi hao.
People were so frightened, they had to leave as soon as possible.
Watu walikuwa na wasiwasi mkubwa na iliwabidi kuondoka haraka.
And there were lots of the elders who can't even walk.
Kulikuwa na watu wengi ambao ni wakongwe ambao walikuwa na matatizo mengi ikiwa ni pamoja na hata kushindwa kutembea.
So we had to move them with carts, not wheelchairs.
Hivyo walibebwa na machela. Walikuwa na uoga mwingi sana kiasi cha kutojua kitu cha kufanya.
They were so scared that they don't know what to do.
Aidha, ameelezea ni kwa nini waandamanaji hao wataendelea kupambana na utawala wa kijeshi.
We want to let the whole country know what the truth is.
Tunataka taifa zima kujua ukweli. Watu wengi hasa wale wakongwe kutoka maeneo ya mashambani wamelagaiwa kuamini kwamba utawala wa kijeshi ni haki na kuwa tunapigania chama cha NDL.
Many people, especially elder people from rural areas, are brainwashed into believing the military junta is justice.
Sisi hatuungi mkono NDL, sisi tunapigania haki zetu sisi wenyewe.
And we are fighting just for NLD, our future and our lives.
Hatima yetu siku zijazo ni maisha yetu.
Na basi kipenga cha spoti kimelia na mpisha Shadrack Mwasasu kwa sasa. Shadrack.
Asante Ana Ngugi. Barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho ikiwa ni hatua ya makundi imepigwa jana. Enyimba wakiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly walishinda bao 2-1. Raja Casablanca wakawachapa Namungo FC 1-0 na Etoile du Sahel wao wakashinda 2-0 dhidi ya Jaraaf. ES Setif wao wakatoshana nguvu na Orlando Pirates kwa kutofungana. Pyramids wao wakashinda bao 3-0 wakiwafunga Nkana kutoka kule nchini Zambia. Michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ikiwa ni hatua ya 16 imepigwa usiku wa jana, ambapo PSG wao wakatoka sare ya kufungana bao 1-1 na Barcelona, na RB Leipzig wakiwa ugenini dhidi ya Liverpool wakabamizwa bao 2-0 kwa magoli ya Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane.
Here's Origi on the right-hand side, drives the ball across. Mane's in the middle. First time finish in the 6-yard box. First it was Salah, now it's Mane, and it's Liverpool 2, RB Leipzig 0, 4-0 on aggregate, and they've both scored in both legs.
Ni magoli ya kutosha hayo kwa siku hiyo ya jana. Lakini kwenye ligi kuu ya soka ya England jana, Manchester City wakicheza dhidi ya Southampton wakapata ushindi wakishinda mabao 5-2. Wachezaji Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan na Kevin De Bruyne ndio ambao waliinganisha Manchester City kwenye mchezo huo. Kwingineko, michuano ya Europa League leo hii Manchester United wanacheza dhidi ya AC Milan na Tottenham watakuwa nyumbani dhidi ya Dinamo Zagreb, huku Ajax wakiwakaribisha Young Boys na Arsenal wao ni wageni wa Olympiacos, na huku Dynamo Kiev wakiwaalika Villarreal. Kunako tenesi kwenye michuano ya wazi ya Qatar, Roger Federer amemfunga Mwingereza Dan Evans, ikiwa ni kwamba amerejea dimbani baada ya kuguza jeraha lake ndani ya miezi 14. Federer ameshinda seti 7-6, 3-6, 7-5 na kuweza kutinga kunako hatua ya 16 bora. Anayehitimisha dondoo za kimichezo. Asante Ana Ngugi.